Mtazamaji wa Mnyasa Media, na kukaribisha tena hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa umeungana na familia ya Mnyasa Media kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na nyinginezo ambazo tunazileta hapa kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kubwa ambalo naenda kuzungumza na Makawila, shabiki wa Yanga hivi sasa, ni kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe kumjengea mama yake mzazi nyumba na kumkabidhi. Wengi wamepongeza hatua hiyo ambayo ameifanya afisa habari wa klabu ya Young Africans kwa kitendo cha kiungwana kumkumbuka mama yake mzazi. Wengi wanapata fedha, wengi wanapata fursa hapa mjini, lakini wanasahau familia zao. Lakini Ally Kamwe amemtanguliza mama yake, ametanguliza familia yake. Bwana Makawila, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Yes, mambo yanaenda vizuri, tunashukuru. Yes, naendelea kupambana.
Bwana afisa habari wa timu yako Ally Kamwe, ambaye mara kadhaa unakuwa unampingana naye kwenye masuala ya kimichezo kwenye taasisi ya Yanga, lakini kwenye upande wa familia amefanya jambo kubwa sana kwa upande wa kifamilia. Una lipi la kuzungumza?
Kwanza mimi ni mtu ambaye namfahamu kidogo Ally, namfahamu kidogo Ally kuliko vile watu ambavyo wanavyofikiria. Unazungumza mimi ni moja kati ya vijana ambao wamelelewa na baba yake Ally Kamwe. Yes, yani kimalezi yale ya mtaani, ya kiofisi. Maana unazungumza mzee ambaye amefanya kazi ya engineering miaka mingi sana.
Babake na Ally Kamwe.
Yes, na kampuni yake pale Temeke Mwembe Yanga. Na ni mzee ambaye ni mzee mstaarabu, ni mzee ambaye tumeshinda vizuri. Na Ally ni moja kati ya watu ambao mimi binafsi sikufanikiwa kuwaona sana akiwa karibu na baba yake. Nafikiri ukaribu na yeye na mama yake utakuwa ulikuwa mkubwa sana. Kwa sababu unajua Ally na mama yake Ally na yule mzee walikuwa ni watu ambao hawakuwa pamoja tena baada ya kupatikana wakina Ally. Kila mtu alikuwa na maisha yake. Kwa hiyo alichokifanya Ally kwanza ni mrespect, ni kitu kikubwa sana. Yes, kwa sababu mimi najua maisha ya Mzee Shabani. Mzee Shabani ni mtu ambaye ana nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo kitendo cha kufanya jambo lile kwa mama yake ni kitu kikubwa sana. Yes, unaona mama jana pale anapokea nyumba, anasema kabisa kwamba Ally ameniondoa kwenye aibu. Kwa nature ya maisha yetu ya Kiafrika hasa Kitanzania, manake unaweza kukuta yule mama mpaka umri labda alikuwa hana nyumba.
Ni sahihi.
Unaweza kukuta hivyo, sio? Kwa hiyo mama yako anapokuwa hana sehemu ya kuishi, hata wewe mwenyewe yani kama unakuwa na sehemu ya kuishi na kwa ile raha, yani ili upate raha ya kuishi sehemu lazima kwanza bi mkubwa awe na sehemu.
Awe sehemu nzuri.
Ukimzungumza mzee Kamwe ni mzee ambaye anajiweza. Kwa hiyo kuanza na mama yake kama alivyoeleza mwenyewe ni jambo zuri. Mimi nimpongeze, ni vijana wachache ambao wanaweza kuwa na ufahamu wa namna hiyo, kwa sababu unazungumza mtu ambaye anashika 99% ya maisha yetu ya dunia kwa mamlaka aliyopewa na Mungu, ni mzazi wa kike. Kwa hiyo kwa maisha ya dunia amefanya vizuri, lakini pia kwa maagizo ya Mungu wazee wetu ni mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Ally, amefanya kitu kikubwa, na katika hilo basi kuna vijana wengine kama bado wazazi wao hawajafanyia, hata mimi mwenyewe kama napata neema, manake bi mkubwa wangu lazima nimkumbuke kwa kile kidogo anachokipata. Kwa hiyo kama unafanikiwa kupata kitu ambacho kinaweza kukufanya upate sehemu ya kumsiri mzee wako, hasa mama, naona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mzazi wa kiume anakuwa na harakati nyingi tofauti na mama zetu. Mama zetu harakati za kutafuta pesa, kwa hiyo zinakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo unamzungumzia Ally ambaye mama yake anajua mwenyewe jinsi alivyokuwa anaishi naye, anajua changamoto za mama yake alizopitia. Kwa hiyo amefanya kitu cha kumfuta machozi bi mkubwa, na hizi ndio baraka ambazo ndio tunazihitaji vijana hao wanazifanya, hasa anapata nafasi za kupata riziki ya shilingi 200 300 ni vizuri. Kwa hiyo kongole kwake, respect, amefanya jambo zuri, mimi namuunga mkono na ameendelea kuonyesha dira kwa vijana wengine nini wafanye pale wanapopata shilingi 200 300. Yes, nafikiri hilo ni jambo zuri sana na pongezi kwake. Yes.
Ally Kamwe umesema familia yake unaifahamu. Ukimwangalia Ally Kamwe kwa namna ambavyo hivi sasa yuko ndani ya klabu ya Young Africans, ukiachana na kazi yake anaifanya, manake nyuma ya pazia kumbe Ally Kamwe ni mtu wa kuijali sana familia yake.
Yes, hapo ameonyesha moja kwa moja. Inawezekana alikuwa anajali familia akiwa mambo yanafanyika ndani, sisi hatujui, lakini kitendo cha kufanya jambo lile maana yake tayari sisi Tanzania tumeelewa kama Ally amefanya kitu gani. Anaonekana ni mtu hauwezi kukumbuka wewe. Mimi sijui kama Ally na nyumba yake mwenyewe binafsi ya kuishi. Najua nyumba ambayo anayo ni ile ambayo kamjengea mama yake. Kwa hiyo kuanza kumjengea nyumba mama yako wakati wewe mwenyewe hauna nyumba.
Na yeye mwenyewe akasema jambo ambalo lilikuwa linamshughulisha kwenye akili yake ni kumjengea mama yake nyumba, na akasema pale ndio nyumbani kwa mama yake na pale nyumbani kwao.
Yes. Yes. Ndio.
Yaani sasa familia ya mama Ally Kamwe na watoto wake, manake pale ndio nyumbani kwao.
Yes. Yes.
Sasa unaona sasa maana yake hapo, yani Ally maana yake hapo amebeba dira ya ukoo. Yes, tuseme amebeba dira ya familia kwa upande wa mama yake. Maana yake ameichukua familia ile ya mama yake ambayo yaweza kuwa wengine sio watoto wa baba mmoja na yeye, lakini wale ambao wanahusiana na tumbo lake la mama yake amewakusanya pamoja.
Amewakusanya.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, maana yake sasa wanayo sehemu ya kwenda kufanyia matukio ya kwao kama familia. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana, nimpongeze. Mara nyingi sisi Waswahili tumekuwa tuna mazingira labda mtu ajenge aseme mama kaa hapa, lakini kitendo cha kusema maana mama nyumba hii ni ya kwako na hapa ndio kwetu sasa kama familia, mimi nimpongeze sana. Ni vijana wachache au ni watu wachache ambao wanaweza kuwa na moyo huo. Kwa hiyo Mungu amzidishie, aendelee kumpa kama ana moyo wa kukutanisha familia namna hiyo na kuitengenezea mazingira familia ikumbuke kwamba yeye ni mtu aina gani atakapokuwepo hapa kwenye maisha anayoishi, au hata kama kesho kutwa Mungu akamchukua, maana yake ni kitu ambacho kitaendelea kuwepo muda mrefu sana, familia kukumbuka kwamba Ally amefanya kitu gani. Yes, kwa hiyo ni jambo zuri sana na ni jambo la mfano wa kuigwa, kwa sababu wapo viongozi wakubwa tunawafahamu, wapo watu maarufu wakubwa tunawafahamu hapa kwenye nchi hii. Baadhi ya watu unaweza ukenda kwenye mazingira ya nyumbani kwao ukashangaa, kama mtu yes, ukenda kwao ukashangaa sema hey, huyu mtu wa nyumbani kwao hapa.
Huyu ndo hapa.
Yes, unaona ni aibu. Kwa hiyo
Manake inakuwa hata fedhea kusema hapa hapa nyumbani kwa fulani.
umeona sasa, yes. Kwa hiyo kuna level ukifika, maana yake kutengeneza miundombinu mizuri ya familia ni jambo la msingi sana, kwa sababu haya maisha tunaishi tunapita tu. Kwa hiyo baadaye kuna watu watakuja wataona haya Ally amefanya kitu gani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Hii itakuwa ni fundisho, inaweza ikapelekea kuambukiza pia hata watoto wake kuwa na roho mzuri atakapokuwa na familia, kujua kwamba baba alikuwa ni mtu aina gani na sisi tufuate nyayo hizo. Ni jambo zuri sana.
Bwana, maafisa habari tunao wawili hivi sasa, kwa maana ya watu ambao wanafuatiliwa sana hapa, nazungumzia Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Yes. Yes. Yes.
Vipi kwa upande wa Ahmed Ally?
Unajua mara nyingi na inakuwa mtu hujui personal life yao, hasa mpaka pale anapoamua kuweka hadharani.
Niliwahi kusikia naye amefanya nyumbani kwao.
Yes, kama amefanya jambo hilo nyumbani kwao ni jambo zuri. Mimi nasisitiza tu vijana wenzangu, kama unapata nafasi lazima ukumbuke maisha ambayo umeishi na wazee wako kabla hujawa huyo ambaye unazungumza sasa. Tunajua sisi maisha tuliyokulia, maisha ya kulazwa vyumba vimoja na watoto wa kike wa kiume, unakuta yani mazingira ambayo watu wengi wanajua mazingira ya Kiafrika jinsi unavyo. Kwa hiyo unapopata upenyo, usitake upenyo ule ukufaidishe tu wewe, ambukiza na kwa watu wengine, kuweka athari zile ili watu yani wao wanakumbuka. Unajua maisha haya yanahitaji watu tuache kumbukumbu nzuri. Unapoacha kumbukumbu nzuri, maana yake inakuwa ni kama ni tuseme ni kama vile umeweka alama ya barabarani inayoelekeza watu jinsi ya kuishi.
Mzee Al Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, aliwahi kusema tuwe hadithi nzuri.
Yes. Kwa wale watakaohadisiwa. Unaona sasa?
Watakaohadithiwa.
Yes, kwa sababu haya maisha ni kama hadithi, leo tupo, kesho yes.
Aliwahi kusema kauli hii. Kesho hatupo,
Kwa hiyo ukiwa hadithi nzuri, maana yake mabaya hata kama utakuwa nayo yatakuwa yamefunikwa na mema.
yamebebwa na mema.
Yes, kwa hiyo mema yanapokuwa mazuri yanapokuwa mengi, na nikupe siri moja Mnyasa. Kila mwanadamu anakumbuka kwa alichokifanya. Haiwezekani wewe utengezee CV ambayo haukuwa nayo ukiwa hai, eti ukishakufa ndio utengezee. Hapana.
Hapana,
CV yako ya kuzungumza wewe wakati ushaondoka inatakiwa uitengeneze ukiwa na pumzi na afya.
ni sahihi kabisa.
Yes.
Bwana Makawila, neno lako la mwisho kwa wanayanga na wanasimba kutokana na hiki ambacho amekifanya afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe.
Ni kijana mdogo ametoa funzo, ingawa wapo wengine labda washafanya huko, lakini yeye kama mtu maarufu unapofanya kitu public kidogo na kinakuwa kama funzo kwa wengine. Kwa hiyo mimi nimepongeza kulifanya lile jambo, lakini pia nimepongeza tena mara ya pili kutumia akili ya kulifanya lile jambo liwe public. Maanake hawa watu maarufu wana kawaida ya kuambukiza, wana kawaida ya kuinspire watu. Wanapofanya kitu watu wakakiona live inakuwa ni vizuri, kwa sababu watu wengine wanapasa wanakuwa wanajifunza. Na ndio maana mara nyingi unaona mimi wakizungumza kauli ambazo zinakuwa hazifungamani na kile, yani haziendani na nafasi zao, huwa mara nyingi sana huwa ninapinga, kwa sababu wao wanakuwa ni watu ambao wana influence, wanashawishi watu. Kwa hiyo kitendo kama hiki yale ameshawishi wengine, na sisi kama vijana, kama hata watu wazima ambao wana familia, ametukumbusha kama ukiwa na chochote, maana yake lazima wazazi wako uangalie kama wana wazazi wawili wako pamoja, maana yake unaifanya kwa wote pamoja. Lakini kama wanakuwa hako pamoja, maana yake unaangalia yule ambaye nafasi yake muda huo inakuwa ni ngumu zaidi, kwa hiyo unamnyanyua yule. Mimi naamini yule mama yake kama angekuwa na majumba matatu manne, ala asingemjengea. Amemjengea kwa sababu ameona mama hana nyumba. Kwa hiyo ni ushauri kwa ndugu zangu, tukipata riziki maana yake tukumbuke na watu waliokuwa njia ya kuteta duniani. Maana unazungumza wazazi ndio njia sisi kuja duniani kwa mamlaka ya Mungu ambao wamepewa wakati huu. Kwa hiyo ni jambo zuri, tushukuru wale amelifanya na Mungu amjalie aendelee kupata kipato, kwa sababu Kupata kwake kunakuwa ni faida na familia pia.
Shukrani sana Makawila, na tumtakie kila laheri Ally Kamwe kwa hiki ambacho amekifanya kwa familia yake.
Nashukuru sana.